Uzalendo, baba wa uzalendo.
Haya, haya, haya. Andu a Kirinyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana. Karibuni. Karibuni sana. Leo mimi nimeona maajabu hapa. Nimefika hapa nikakuta kama kumechemka kabisa. Nimesikia hapa, mimi najua ni pahali ambayo kuna joto kila mara kwa mara. Tukifika hapa, tunaangalia Mlima Kenya. Na nimeona andu wa Mlima Kenya hapa siku ya leo. Mmesema maneno mengi zaidi. Waswahili husema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Nyoka imetoka. Kuna yale ambayo mmesema na marafiki yangu wako wengi hapa. Umeona, unaona huyu Karaba huyu. Tumetoka naye mbali sana. Sasa yeye na Mama Ida walikuwa wanasoma pamoja, wanafanya pamoja. Watu pale. Tuko na seneta huyu huyu ambaye sasa anataka kwenda juu. Huyo vile vile rafiki yangu sana. Sasa niko na huyu huyu, mimi naita yeye KK. KK. Yeye kwanza alikuwa ni mwalimu kwa chuo kikuu, na yeye amekuwa vile vile manager huko kwa parastatal nyingine, na yeye ni mtu ambaye anajua kazi. Anajua kazi kabisa, ni mwadilifu, mwaminifu kwa kazi yake. Okay? Sasa mko hapa na dada yangu huyu. Yeye tunatoka naye mbali sana. Wakati ile ambayo tulikuwa na simba ambaye alikuwa na meno na makucha, ambaye kama ulivyosema, ng'we ndani, ng'we ndani. Sasa yeye alikuwa ni watu ambao tulikuwa nao. Yeye ndio alikuwa saa ingine anatutetea sisi. Yeye hata wakati ambaye Mama Ida alikuwa na shida, yeye ndio alikuwa anamtetea. Unaona hiyo? Tumetoka huko wakati ile sisi tulikuwa mlengo hii tunapigania mabadiliko. Kuna wale ambao walikuwa wanapigania mlengo ile ingine kutetea ile serikali ya maovu. Ile kulikuwa inaitwa YK. Si unajua YK 92? Hawakuona kitu mbaya na ile serikali. Sio? Kwa sasa nyinyi mmeniuliza mimi swali juu ya huyu dada yangu. Aja mimi. Mimi nataka kuambia nyinyi, sitapata nyinyi jawabu, mtapata jawabu baadaye. Sawa sawa? Lakini nimesikia maneno mmesema. Sasa, vile nyinyi mnajua, tuko hapa kama kikundi kimoja. Nimekuja hapa kama candidate ya Azimio la Umoja One Kenya. Ndio sababu unaona mimi siko na hata mtu hapa ya ODM hata kidogo.
Siko na mtu wa ODM. Manake mimi hapa niko kama the candidate ya Azimio la Umoja. So nataka nichukue fursa hii niwaeleze nyinyi juu ya mambo ya Azimio. Azimio la Umoja ni mseto. Kwa Kizungu ni coalition ya vyama, coalition ya political parties. Ni chama lakini ni mama ya vyama vingine. Kwa wakati huu tuko na vyama 26 ambazo ziko ndani ya Azimio la Umoja. So mambo ya mseto au coalition is an arrangement where political parties come together to form a government. And there are two types of coalitions. There is a pre-election coalition and there are post-election coalitions. The pre-election coalitions are formed in presidential systems of government. And post-election coalitions are formed in parliamentary systems of government. Now, why do you form a coalition before the elections in a presidential system? In order to consolidate presidential votes so that you can be able to win the presidency. You form this pre-election coalition. Because otherwise, there will be too many candidates and all of them will be dividing vote. In the end, somebody who is most unlikely to be elected is the one who will be elected. So political parties with similar political ideologies come together before the elections. Post-election coalitions are formed, as I mentioned, in parliamentary systems. In parliamentary systems, political parties just field candidates. After the elections, then they now look at the numbers. If there is no party which has won the majority to be able to form a government on its own, as required by the constitution, more than times 50 plus. Then now the political party negotiate. Wewe uko na ngapi? Mleta ngapi? Alafu inaitwa horse trading. Alafu sasa mkipata kile chama ambaye anataka kuungana naye, wanakuja na condition. We agree to form a coalition with you, but you must promise us that we agree that the Ministry of Defense, for example, or Foreign Affairs, or Finance, itakuwa upande yetu. Hiyo masharti ya new negotiations. That is how it is done in those parliamentary systems. Sisi tumekuja pamoja kama Azimio na tuna vyama. And what has happened in certain areas, political parties have their strongholds. There's no country where a political party has a uniform spread of support. Ukienda America, kuna blue states na kuna red states. Najua? Hata ukienda Uingereza, yani blue state ya the Democrats and the red, the Republicans. In Britain, iko na the same way. Labour, red constituencies. The Conservatives, blue. The Liberal Democrats, yellow. And then the grey. The grey are basically no man's land. In political parties, there's no political party with a majority in those grey areas. So, if, for example, if you are a member of a Labour Party and you are living in basically an area which is a Tory party, that is the Conservatives. Ukitaka kusimama hapo na tikiti ya Labour, wanakupatia free, hakuna kitu unalipa. Manake unajua it's very unlikely that you will win. Okay? Okay? And vice versa. So now, what is happening? You'll find that the areas where you will not find many ODM candidates.
By understanding. Like in some areas, you will not find Jubilee candidates. But now, those Jubilee candidates in the Jubilee area are basically Azimio candidates. And those ODM candidates in the predominant ODM areas are the Azimio candidates. Okay? You come to a place like Nairobi, we agree to share. There are wards, for example, which are shared. The constituencies which are shared, Jubilee and ODM. And then the wards also shared the same way. That is how the party can be able to get maximum seats, both in parliament and the county assemblies. So I'm happy here. The spirit I'm seeing here. I'm seeing Jubilee and I'm seeing NARC Kenya. And you are all here. What we want to do is to do bonding among all our candidates, because you're all Azimio candidates. And what you're doing, therefore, is a friendly match. A friendly match. And then after that, there are also candidates who ran against you people, aspirants, who did not make it. But they're all members of the Azimio. So we want to see a bonding so that you don't throw those people away. Because if you throw them away, the enemy will go and grab them. We want to say that you may not have made it as an MCA, you may not have made it as an MP, a senator, a women rep, a governor, but you are still part of us. The world will not end with those elections. Hiyo ikikwisha, tutakuwa na serikali na wewe utapata kazi mahali ingine. Unaona vizuri? Na vile vile sasa ukifanya campaign, alafu tukiona kama uzito yuko namna hii, kuna mwingine yuko na uzito kushinda mwingine, tunakubaliana, tunaongea. Vile mlikuwa nasema, mwingine ana withdraw. Alafu tunawacha mwingine ili tusiende tukagawanye kura zetu, alafu wale wengine wakora waingie ndani. Wale ndio maadui wetu. Sio? Tunaelewana vizuri? Hiyo mimi nilikuwa nataka niwaeleze vizuri, mwelewe. Kama ma candidates ambayo mmebeba bendera ya Azimio. Sasa kule juu, mimi niko huku juu. Lakini hapa chini tunataka katika county tunakuwa na kamati ambayo ina coordinate campaign in the county. Katika kila constituency tunakuwa na kamati ambayo ina coordinate hapo. Katika kila ward tunakuwa na kamati huku chini. Sasa the county coordinating committee inakuwa in charge, inakuwa in contact, constant communication with the center pale ambayo Bwana Tuju iko huko. Sawa sawa? Tunajua hii ni vita, na vita inahitaji silaha, sio? Ukienda kwa mkono mtupu kwa vita, na adui amekuja na makombora, si wewe utaona cha mtema kuni? Eh? Kwa hivyo, tutasaidiana. Sisi tutasaidiana. Sawa sawa? Hataki kuona kama wale jamaa wananguruma nguruma na watu wetu wanakaa namna hii kwa baridi. Eh? Eh? Hii ni vita ambayo mpaka sisi tushinde. Mpaka sisi tushinde. Maana yake unajua vile mmesikia kwa Ndiritu na Tuju, wale watu wakiingia, mnajua pale Kenya itakuwa. Na hatutaki kuwacha Wakenya waende ng'ambo hiyo. Tunataka kujenga Kenya mpya. Ndio sababu mimi naambia watu, tunataka mpango ya kupigana na maadui watatu ya Wakenya: ugonjwa, ujinga na umaskini. Eh? Hao ndio maadui makubwa ya Wakenya. Na tuko na mpango tayari, tuko na 10 point agenda ambaye tumeshaandika, lakini hiyo sio final. Saa hii Tuko na wale our think tank ambayo wanakaa sasa chini kumaliza ile manifesto yetu ya Azimio, na itatoka kama wiki ijayo, itachapishwa, copies mingi nyinyi mtapata, ile ya comprehensive na ile ambayo ni simplified ya nyinyi kwenda naye kuongea na wananchi. Tulikuwa hatutaki kutoa mapema sana, manake tulijua wale maadui wetu watakwenda na kuiga. Na kuiga. Tunaona sisi tuliongea juu ya mambo ya pesa mfukoni, sasa wao ndio wameenda kuongea, wanaongea mambo ya pesa mfukoni na kadhalika. Lakini tuko na mpango kamili kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya elimu, kwa upande ya matibabu, kwa upande ya maji, kwa upande ya stima, kwa upande ya wakulima, kwa nimesema, kwa uchumi kwa jumla, vile tunataka kuboresha uchumi yetu na kuinua watu wetu kutoka katika hali ya ufukara. Yote mtapata nyinyi. Alafu hiyo ndio mtakuwa silaha ambayo nyinyi mnatumia kwenda kuongea nayo na wananchi. Sasa mimi nataka kuambia nyinyi tuko pamoja. Leo niliamua nikuje. Kwanza tulienda kuzika mzee yetu Kibaki juzi, nikaamua nitakaa. Jana nilikuwa Nyeri, nilienda kwa kanisa asubuhi, baadaye nikaenda kule kwa golf, walikuwa wanafanya golf kwa ukumbusho wa Kibaki. Mimi nikaenda kupiga, kuanzisha hiyo, na baadaye nikaongea na wananchi hapo Nyeri. Kutoka hapo tukaenda kule Kagumo kuongea na wafanyabiashara wa Nyeri. Alafu kutoka pale nikakutana sasa na aspirants kama nyinyi namna hii, tukaongea nao jioni. Nikimaliza hiyo, nikarudi tena nikapeana sasa ile nini, ile trophies kwa wale walikuwa wanacheza golf. Alafu leo nimetoka huko Nanyuki kwa Gavana Nderitu. Pale vile vile tumekuwa na aspirants, tumekaa nao hapo na tukakubaliana nao vile tutafanya, vile vile tutafanya hapa. Tukaenda tena tukaongea na wananchi kule Nanyuki, na tukafika hapa. Sasa hii leo nakuwa nakuja tu kuonana na nyinyi, nikiwaambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Sawa? Tunaenda kukaza kwa vita, sio? Na nyinyi vita, mnaenda vita kama mashujaa. Mmebeba bendera ya ukombozi. Na mimi nataka hii bendera tubebe mpaka tufike juu ya mlima kule Kirinyaga. Na tupande huko juu. Tukumbuke naye wale wetu, mashujaa wetu wote ambaye hawajafika huko. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Azimio! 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 Asanteni sana.
Okay. Ndugu zangu, we have come to the close.